Bana, 13 Machi 2026, Ijumaa adhimu kabisa, tumeketi hapa Kariakoo, mitaa ya Gerezani. Nipo na ndugu yangu Feruzi. Kubwa hasa ni mara baada ya game mbili kubwa ambazo zilichezwa Machi 11, Simba Sports akikaribishwa na Singida Black Stars, lakini siku ya jana Tanzania Prison waliotoka dimba la Ali Hassan Mwinyi pale Tabora kwa maandalizi ya mchezo dhidi ya Young Africans wakasogea Dodoma kumalizana na Young Africans. Game ilichezwa pale, Young Africans akaondoka na ushindi wa bao 1-0. Depu tena mara nyingine anawapa alama tatu muhimu katika mchezo ambao unakusanya zile alama za kutafuta ubingwa wa msimu mwingine. Feruzi, hali yako iko vipi asubuhi ya leo?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu anasaidia.
Mambo yako salama kabisa?
Yako safi, alhamdulillah kabisa.
Viungo vinapanda vizuri, somo inapanda, alhamdulillah.
Mambo yanakwenda vizuri. Ukiwa mtoto wa Kiislamu lazima ufunge, hiyo ni sheria na sio ni sheria wala sio hiari.
Mambo yanaenda vizuri. Bana, ukiwasikiliza Simba na nikusikiliza wewe, wengi wao walikuwa wanazungumza kuhusiana na haki ikifanyika, haki marefu akisimama kwenye haki na nini, Simba inaweza kuwa bingwa, walio wengi nikizungumza nao. Lakini ukitazama ule mchezo tukianzia wa Simba Sports kabla tujaenda kwa Young Africans, unaona kuna mambo yalifanyika, kama ingekuwa ni haki basi mchezo ungemalizika kwa sare. Ulitazamaje game yenyewe husika ya Simba Sports?
Unajua kuna kitu kimoja ambacho kwamba sisi bado hatujakielewa, na mimi wanasimba wenzangu hawatakuja kunielewa mpaka hapa, inawezekana mpaka dunia inaisha kama hakuna vitu havitawekwa sawa.
Yaani dunia imalizike na watu waelewa.
Yani na watu waweza kunielewa kama vitu havitawekwa sawa, kwa sababu unajua kwanza kuna tabia moja imezuka tangia msimu uliopita, tunakamiwa, tunakamiwa, sawa, inakuja na kwenda mara ukitoka kwenye kukamiwa, mara inakuja kwenye haki.
No.
Unajua nikupe siri moja. Ni juzi nilikuwa naangalia mpira na mwanasimba mwenzangu, hadi unajua alinyanyuka kabisa kwamba hadi akataka kunipiga, ni kwamba anataka tupigane. Sasa nikamwambia hebu tulia kwanza, kubali usikubali, ile ni penalty, japokuwa haijawekwa, lakini ile
Wewe ulinyosha maelezo kwamba ile ni penalty halali.
hakuna kupinda pinda, sio vizuri?
No?
Kwa sababu unajua kwenye mpira unapotaka kuwa mkweli, unapotaka kujenga timu yako, lazima pia na madhaifu uyazungumza, kwa sababu usipoangalia madhaifu huwezi kujenga.
Sahihi.
Yaani kama unataka kuangalia tu mazuri tu mazuri tu mazuri, kwamba madhaifu hutaki, huwezi kujenga. Ili uweze kujenga lazima pia uangalie na madhaifu.
Okay.
Na sio tu huu mchezo wa juzi, nirudi hata katika ule mchezo wa ule wa dabi, niliwaambia kabisa kwamba hatutaki kufocus na lile goli, bali tulikuwa tufocus kwamba kwa nini tulikuwa tunapoteza nafasi nyingi bila mpangilio.
Hiyo ndio ilikuwa hoja ya msingi.
Si ndio vizuri? Si hicho ndio kitu ambacho tulikuwa sisi tu focus nacho na si kitu kingine chochote. Lakini sasa watu wakataka kujificha nyuma ya lile goli.
Ya lile goli.
Bwana wewe, acha hiyo kwamba kwa sababu sio hiyo tu, ukiangalia hata mechi nyingine iliyopita pia ni hivyo hivyo, tunapoteza nafasi, tumekuja tunapoteza nafasi, tumekuja hata katika, kwa sababu ukiangalia ile mechi ya juzi ile goli kwa tunalipata kwanza, hatukutegemea kama tungeweza kupata goli. Ile goli imekuja papa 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 limeingia, halikuwa la mipango. Na kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ulikuwa uone kama kuna mipango ya sisi, kwa sababu unajua sisi kutoka nyuma tunatoka vizuri, tukifika karibia na pale mbele wachezaji hawajui nini wanakwenda kufanya. Utaona hawajui nini wanaenda kufanya.
Kwamba hakuna mawasiliano mazuri.
Hii ndio shida, yani shida ya Simba iko pale kwamba tukitoka tunatoka zetu vizuri, tunakuja wale mabwana pamoja na mawinga machachari, wakishafika pale nini sasa mwisho tufanye, tuweke zao gani ambayo inaweza ikaenda kuleta madhara. Hiyo ndio imekuwa ni changamoto kwa Simba.
Sasa hiyo inakuwa ni changamoto ya washambuliaji, changamoto ya viungo, au changamoto inaelekezwa kwa timu nzima.
Sasa hapa kuna kitu kimoja bado sijakielewa vizuri, bado kinanipa sana utata kwamba naweza nikasema si, yani nachelewa kusema ni aina wachezaji ambao tunao pale ndo akili zao zimefika mwisho na ule ndo ubunifu wao wa mwisho, au ni aina ya kocha kafika zake mwisho tena hana tena namna nyingine na yote ambayo kwamba anaweza akawatengenezea wale wachezaji wakafanya vizuri zaidi. Sasa hapa ndo bado napata kidogo mashaka. Unajua mimi mpaka leo nikawa najiuliza, mpaka jana tuko tumekaa hapa nikawa najiuliza zangu swali kwamba striker tumemleta striker ambaye ni tumeamini kwamba yeye atakuja kutusaidia. Kuna vitu vimetokea vya kibinadamu, kwa sababu hivi mimi naweza kusema ni vitu vya kibinadamu. Yaani mtu hawezi kukaa hapa akaniaminisha kwamba Soa akafanya kosa kubwa sana kiasi cha kwamba lazima adhibiwe, kwa sababu wapo ambao walishafanya hayo makosa na mengine zaidi hata ya huyo Soa na bado limemezwa. Hakuna kosa baya kama alofanya Kibu Dennis.
Lile la kuondoka
Wenzake wanakuwa na pre-season, yeye akashika zake safari akaenda tena aenda kutafuta dili.
akapepea.
Baada ya lili kukwama anarudi, na siku aliporudi ukajua atapewa adhabu, lakini kwa sababu alikuwa ni mchezaji muhimu, siku tuliyofuata kapelekwa uwanjani akaenda akacheza mechi.
Kwani Soa yeye kosa lake ni nini?
Mimi ninavyosikia sikia kwamba ameingia sijui kwenye media anamlaumu kocha sijui na viongozi, kuna baadhi ya kocha na baadhi ya viongozi wanashusha kiwango chake, morali wake. Sasa kwa nini akazungumze kwenye media? Tunampeleka kwenye kamati ya maadili, wakati kwamba yule kwa sababu ni mchezaji muhimu alipaswa kupewa onyo kali, labda na kukatwa baadhi ya mshahara wake, kwamba bwana, posho zako tutakata, mshahara wako tutakata, nenda kafanye kazi.
Ya maadili. Mshahara.
Na hayo yametokea hata kule nani, si mchezaji sikafanya vitu vya ovyo tu pale halali, lakini tunamlipa hela nyingi na ni tegemeo, na sasa hivi hatuna namna nyingine, tuko kwenye mashindano magumu, tunahitaji tupiganie ubingwa. Kata mshahara, kata baadhi ya posho, mrudishe uwanjani akacheze. Ndio sehemu yenye uwalidi, yani uweledi wa viongozi huko hapo. Lakini sio unapoingiza kwamba yani kila anachokizungumza alafu na ulichokwenda kukifanya, manake unatuhalalishia sisi tuamini kwa kwamba ni kweli kati ya nyinyi na huyu kuna shida. Wai wengine waliwahi kufanya makosa mengine makubwa kuliko haya na walisamehewa muda huo huo na wakawa wanafanya kazi. Wai huyu kwamba aendelee kukaa taarifa yake ikae kimya na yeye mwenyewe uko kimya tu, kwa nini? Alafu
Selemani Mwalimu hatoshi.
bado mimi mtu hawezi kuja, mimi yule wa Mpambe miaka 100 bado hawezi kuwa striker kuchezea Simba.
Kwa nini iwe hivyo? Na anapata nafasi na watu wanaona anachokifanya uwanjani.
Uwezo wake ni mdogo. Nafasi, angalia magoli yake yote anayafunga ni yale golikipa kapangua au ngome imekwenda kumgonga nani imerudi na anakuja kumalizia kwa zake peke yake.
Selemani Mwalimu.
Nipe la move ambalo kwamba anaweza akakokota watu watatu akawatoka pia pia kama alivyokuwa kina Mayele, kama alivyokuwa kina pia pia, akaenda akapiga mwenyewe. Nipe hilo goli kama unalo. Magoli yake mengi ndo haya. Hata juzi goli lake alofunga ambalo likataliwa ndo hilo hilo tu. Watu wameplanika jikuta peke yake kaweka tu. Umeona? Lakini ile kwamba ni mshambuliaji kwamba anaweza nikawakokota mabeki wawili nikawalaza na viatu hawa, hana sifa hiyo. Bado kwamba hatoshi kwamba mimi ni striker ambaye kwamba mkiniweka hapa mbele peke yangu na uwezo wa kuibeba timu kama timu, hana uwezo huo.
Selemani Mwalimu.
Hana uwezo. Isipokuwa tunajaribu kumtengenezea mazingira ya
Striker machachali ndani ya kikosi cha Simba Sports.
nakwambia nisikize, mimi ndo nakwambia hivi, hatoshi.
Na anawaweka Selemani Mwalimu.
Wewe fuatilia mechi zake utanielewa kwamba hatoshi. Sio yule wala sio yule mwingine, kwa sababu kwa mfano kwamba kuna kitu kingine unaweza kukiangalia pale, kuna yule mwingine kaletwa nani yule Mangosi sio. Yaani mpaka mimi najiuliza kwamba hivi kiongozi gani alikwenda kuchukua mtu kama yule kumaliza. Yaani utaona kabisa kwamba pale uweledi wa viongozi wetu uko chini sana, alafu unakuja unaambia tu usajili ni kamari. Unaenda kumchukua mtu ambaye hata hajui nini maana ya kufunga.
Lakini kuna vitu vinaonekana Simba Sports. Vitu sasa hivi vimeanza kurejea, lile soka biriani ambao mnajinasibu nalo. Naona senti ya ura ile ikitambaa sana mitandaoni, kaituliza kwenye friji, kamvalisha mtu kikoi.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Unajua sasa hivi sisi tunahitaji ubingwa, hatuhitaji vikoi wala hatuhitaji chenga. Sisi hivi tunahitaji kwamba ukiingia uwanjani kamkande mtu, chukua pointi zako tatu tuletee sisi. Utapiga hivi. Unakumbuka kuna kipindi sisi wakati tumekwenda kushinda kule goli 2, tulikuwa ni mechi ya kimataifa ile, tumekuja hapa taifa mpaka kina Morrison wanapanda zake mpira watu wanashangilia. Kilichotokea nini?
Niishie pale pale mnapoishia.
Sasa ilikuwa ni malengo haya, kupanda mpira kwake, kuzungusha kwake, ulitusaidia sisi.
Hamna.
Sasa hivi brother, sisi tunahitaji ubingwa. Yaani hivyo vitu vyote havifanyi wakati kwamba tayari tumeshashinda mechi, tunaona kwamba game tumeshinda, afanye. Haiwezi. Unajua mimi hakuna kwanza mimi kuna kitu kimoja kimeniuma sana moyoni. Unaona ile game ya sisi tulivyokuwa tunacheza na nani na Yanga ile. Ile game mimi nilifikiria kwamba baada ya kuwa tumefungwa fungwa sana sasa na sasa hivi tunaongozwa point hizi. Hii ni game ambayo viongozi watafanya kila aina ya njia na wachezaji watajitolea mpaka jasho lao la mwisho kuhakikisha ile game tunachukua pointi 3 ili tupunguze gap. Lakini matokeo kilichokuja kunumiza moyoni, game tunatoa sare, nafasi nyingi tumezipoteza, halafu tunakuja tunajisifu kwamba bahati yenu. Alafu mwingine anakuja anasema Yanga ujue bwana hakuamka vizuri.
Kufungwa unajua mara sita sio mchezo, kwa hiyo inahesabika pia.
Unahesabu vipi wakati kwamba tayari kwamba sisi tuko, kwa sababu je, sisi tuko tunahitaji mambo mawili
Kwa sababu kamati silisema goli ile ni halali
kwenye nini?
baada ya kamati kukaa.
Alafu imekuwaje?
Matokeo yamebaki pale pale, ila tu limehalalishwa, lakini aliongezi chochote.
Ilikuwa inasaidia nini sasa? Kwamba uje useme kwamba ile goli kwa halali.
Safari hii Simba haijafungwa na Young Africans.
Eh?
Safari hii haijafungwa, kwa hiyo ni sehemu pia ya watu
Kufanya nini?
kuzungumza wanayozungumza.
Mtu ambaye amekupiga mara 6 mfululizo, amekuja amebeba, kwa sababu kwanza hakuna kitu kibaya, na hii katika historia haiwezi kuja kujirudia. Na kama itakuja kujirudia basi ikachukua miaka hata 50 mbele, kwamba mtu anachukua ubingwa mbele yako wewe, yani ubingwa anatangazia kwako wewe, mtani wake. Ishaye kutokea.
Turudi kwa Tanzania Prison baada ya uwanja wa Sokoine pale Mbeya kufungiwa, safari ikawa Tabora. Wamefika na maandalizi wakawa wanaendelea nayo.
Kwanza usiseme uwanja umefungiwa,
Nisemeje?
kwa sababu ule uwanja ulishafunguliwa.
Sasa kwa taarifa zilizokuwepo tunaenda na ile sababu ambayo ilifanya Tanzania Prison
Nataka sasa mimi
mchezo ukahamishiwa Tabora.
naomba sasa mimi nikwambie kitu. Sawa, kwamba kwanza katika hili mimi nashindwa kujua kwamba TFF pale kuna watu kweli wana uweledi au hawana. Unajua tangu ameingia injinia madarakani, nadhani ameingia na wasomi. Alafu wamejaribu kuichungulia vizuri ya TFF, wamegundua pale kuna watu wengi ni makanjanja kanjanja. Wanaonyesha vitu kizamani zamani. Na sasa ukija kuangalia wale Yanga, kwanza ni viburi. Pili wana wasomi wamekaa nao pale. Tatu wanazijua kanuni vizuri. Angalia jinsi wanavyocheza TFF tangia msimu uliopita na msimu huu, ambao mimi nitegemea labda baada ya kuichezesha msimu uliopita basi msimu huu watakuja watakaa sawa right. Wanachukua mechi ya Simba wanaipeleka Zanzibar, kanuni haitaki.
Lakini mchezo ukachezwa kule.
Ukapelekwa kule ukaenda kucheza. Kwa nini? Kwa sababu Yanga walikuwa wanautaka kule. Lakini nakuhakikishia wallahi wa billahi, kama ingelikuwa Yanga ndo Simba wamepeleka mchezo kule afu Yanga wakasema kwamba hatuchezi, wallahi wangesingecheza.
Kwa hiyo goma lingerudi kama ukajana.
Nakwambia wangesingecheza. Kwa nini? Kwa sababu wanajua vizuri kanuni. Lakini kwa sababu walipeleka wao Yanga, wale TFF wamekaa. Nakupa mfano mwingine mzuri tu, huu wa juzi. Tumefungia uwanja kule. Haya, sheria inasema kwamba wewe mwenyeji inabidi uchague uwanja. Kachagua mimi kwangu wapi ni hapa. Yanga wamekuja wanasema kule hatupeleke timu. Kwanza si kule hakuna ndege ya kwenda, sisi hatuwezi kutoka mpaka Dodoma, afu kutoka Dodoma tuenzetu mpaka kule tuna basi, hatuwezi kwenda. Kama game inaweza kuleta Dodoma tutacheza, kama haiwezi kwenda zake Dodoma hatuchezi. Walipoonekana kwamba kama nani wale TFF sana wenyewe wakawa wametega kwamba tukitangaza mapema kwamba ni kule, baadaye tukija kuihamisha tutazusha maswali. Wakaamua kwa na wenyewe kukaa kimya, kupima tena upepo jinsi ulivyo.
Kimya.
Baadaye wakaja wakatafakari, wale wakaja na statement kwamba kwanza ili uweze kuhamisha mchezo, maana si utatupeleka Tabora, kwamba unataka kutupeleka Tabora, lazima utupe kanuni ya kutupeleka Tabora. Je, siku 7 zimefika tangu umetupa taarifa? Siku 7 hazijafika, tunasimama kwenye kanuni, hatuendi Tabora.
Sasa kanuni imempa uhalali wa
Na nisikize kwanza vizuri kwanza, sawa? Tunasimama kwenye kanuni, hatuendi Tabora. Ila kama mtaileta mechi Dodoma, tutatoka kwenye kanuni, tutakuja kwenye hisani, kwamba sasa tutumie busara.
Uungwana.
Lakini kama mtatupeleka nani Tabora, hapa itabidi tuangalie kanuni. Ila mkitaka mje huku tunakotaka sisi, tutaangalia busara. Sasa unajiuliza swali, wakati unawafeva Yanga kutoa timu kuwatoa kule, umeleta Tabora, unawatoa tena Tabora wale unawaleta zake hapa kwa ajili ya kuifeva Yanga kuangalia mechi yake na nani. Je, umemfikiria Prison naye na mechi zake?
Sasa tunarudi kwa muanda utaratibu ambao ni bodi ya ligi. Kwa taarifa ambayo ilitoka kwa shirikisho lake kuhusiana na uwanja, na tuliyasikia malalamiko ya meneja wa uwanja wa Sokoine, yalikuwa yamezingatia muda. Yaani taarifa ya TFF kuhusiana na ule uwanja kufungiwa ulizingatia muda.
Kwanza ukimsikiliza meneja mwenyewe, kwa sababu taarifa zenyewe zinakaa. Kwanza ukimsikiliza meneja mwenyewe wa uwanja anakuambia wao wamesikia tu juu kwa juu kwamba uwanja lakini hakuna wakaguzi waliokwenda pale kwenda kukagua uwanja kuona kwamba unakizi au kizi.
Umefungiwa. Na muda huo maandalizi yalikuwa yapo tayari, kumbuke.
Kila kitu kwa kilia, na wale walikuwa tayari washajiandaa kwa ajili ya mchezo wao. Maana yake walikuwa washaandaa mambo ya nje ya uwanja, ndani ya uwanja kwa tayari. Unakuja unasema uwanja umefungiwa, lakini hujaenda unaenda kukagua.
Kukagua.
Maana yake kuna shida. Aya, wanakuja okay fine, wamekubali hivyo hivyo, wanahamisha basi okay, sasa kama uwanja nyinyi mmeufungia, sisi tunapeleka zetu huku, afu mmekaa kimya, tunaleta zetu barua ya kwanza, mnasema sio bwana, hatujaona nani, hatujaona sign ya meneja uwanja. Mnaleta tena barua nyingine ya pili yenye meneja uwanja, mnakaa zenu kimya, afu mnakaa siku moja kabla mchezo mnasema hapana, nyinyi tokeni kule, njooni Dodoma.
Kusudia nini sasa kama hilo linawezekana kwa Young Africans? Nini unakusudia kusema?
Ni kwa sababu kwamba Yanga wameshagundua kwamba kuna udhaifu mkubwa sana pale TFF, kwamba wanaweza kufanya chochote kile na TFF hawana cha kuweza kuwafanya, kwa sababu TFF wameshindwa kusimama kwenye kanuni.
Kwa hiyo wanaikanyaga sheria au kanuni za TFF
Yaani hawa Yanga wanatumia udhaifu
wa shirikisho.
basi.
Sasa udhaifu unatokana na nini? Lina muongozo.
Ni maaba. Kwa sababu nataka nikwambie kitu moja, mimi niliwahi kuogopa siku moja, ilikuwa ni sakata la Simba na Yanga ili lile la hatuchezi hatuchezi. Wakati alipokuwa anaulizwa mwenyekiti wa bodi ile nani ya uendeshaji Mguto, akasema unajua tunapata shida sana sisi kuziamua hizi Simba na Yanga.
Mguto kipi?
Yaani hata kwenye kupanga ratiba jamani, msione na hivi tunakuwa na wakati mgumu sana. Sasa pale nikaogopa kwamba sasa kama hili ni shirikisho limeweka sheria na kanuni, wai kwa Simba na Yanga wapate tabu? Na maana hawa Simba na Yanga kanuni zao mle hazipo. Sheria zile kule kwenye ile kamati yao kule hazipo kwamba labda Simba na Yanga wana zao.
Zimo, ila wao ni wakubwa kuliko hizo sheria zenyewe.
Hapana.
Sasa kwa nini hazizingatiwi?
Kuna udhaifu.
Na unafanywa na nani?
Mimi nitakupa mfano mzuri tu. Umeona juzi Yanga wameandika barua wanaiandikia TFF. Yaani wewe una mamlaka sio wametoa maamuzi. Wewe unaandika barua unataka upate ufafanuzi wale maamuzi kwamba kwa nini wai huyu 3 huyu 5.
Maelezo.
Yaani kwa mfano leo mheshimiwa kule ateue nani yake, afu leo uje uandike wewe mwananchi wa kawaida unaandika barua sasa bwana nataka nijue kwa nini umemtoa yule mkuu wa mkoa yule umemweka huyu.
Kama katiba inaruhusu una haki ya kufanya.
Hakuna hiyo katiba kuuliza mamlaka. Yaani unajua kuna vitu watu wanashindwa kuvielewa. Nitakupa mfano mzuri. So nasema kwamba Mheshimiwa Rais anaweza kuteua jaji mkuu, lakini hana uwezo wa kutengua jaji mkuu. Maana ndivyo jinsi ilivyo. Sio naona vizuri sijui. Kwa kuna wakati tunafika zake hatua mamlaka wanapokuwa wametoa maamuzi, maana kuna uchunguzi wao wameufanya. Mimi tangia juzi nilikuwa nawapa watu mifano kwamba mnaweza mkao watu wawili mmesimamishwa mahakamani wote mmeua, na kila mmoja anaona wewe uliua, wewe uliua, lakini huyu akaenda akanyongwa, huyu akapelekwa jela miezi 6, akaambiwa arudi nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kupitia uchunguzi ndio tunaanza kuona huyu aliuaje, huyu iko hivyo. Kwa hiyo ina maana hata katika ile ya mwalimu lazima pia tuangalie. Sisi hatuwezi kujua kwamba wao wamezingatia baada ya kuangalia zile video ni nini walichoangalia, yule alipiga kwa makusudi au alisababishiwa ndo akafanya vile, sisi hatuwezi kujua. Maana yake sasa wale ndo wanatakiwa kwamba wenyewe waje na lakini kwa sababu wao wenyewe washatoa hukumu ilikuwa inatosha tu kwamba tuache na maisha mengine. Na mimi nikawaambia watu, nikamwambia hapa itakuja kutokea, hapa itakuja kuambia bwana wewe na wewe kamkanyaga mtu gula shingo afu tuone twende pale TFF tuone utafungiwa mechi ngapi.
Ukimsikiliza Haji Manara kabla ya game alizungumza na waandishi wa habari na akagusia hali ya uwanja na mvua zilizokuwa zinaendelea kunyesha pale jijini Dodoma. Kwa maoni yake na mapendekezo yake alikuwa anatamani kuona mechi ikisogezwa mbele. Tukilitazamia hilo lakini na mchezo wenyewe husika, unaona kwa namna moja nyingine ndo kulipelekea ugumu wa mchezo ule kuwa vile na Young Africans kuondoka na bao moja licha ya kuwa imebeba alama zote tatu, ama ni maandalizi mazuri ya Tanzania Prison na namna ambavyo walijua wanakwenda kukutana na moja kati ya timu bora katika ligi ya Tanzania, ndicho ambacho kiliwabeba na kutokuruhusu idadi kubwa ya mabao.
Hapana. Mimi ukiniambia swala la uwanja bado ndakataa. Yaani ukiniambia swala la uwanja mimi bado nitakuwa siwezi kukubaliana na Haji Manara. Umeona vizuri? Isipokuwa wale prison wanachokifanya kwamba sisi ni watoto yatima. Lakini ndani ya yatima wote ambao tunao, kwa sababu kuna mazingira kutengenezwa kwamba bwana akatugubika kama ngoma, atengeze historia kwetu sisi, hatuwezi kwenda kukubaliana na ile. Ndio kitu walichokifanya tu mafande wale, kwamba tuwe tukatoe mpaka tone letu la mwisho ili kusudi.
La mwisho.
Sasa hebu piga zako hesabu pale, ndo wamehangaishwa kutolewa kule ulisho huku na huko na safi. Unajua magari ya magereza yale. Yale hayana kulala yale, yale ukikaa unakaa hivi kijeshi jeshi yale. Sasa piga zake hesabu kutoka kule Mbeya mpaka nani hapo Tabora, Tabora tena wanatoka na hilo hilo tena mpaka huku nani, wakati wenzao wamekwenda lisaa hili limoja wako zao pale.
Tabora, Dodoma ni moja.
Sina hebu piga tu hesabu katika hiyo. Je, kama wale hawa Yanga wangewafuata kule Mbeya akawakuta kule ndo wamekaa wamerelax pale, washaandaa mambo mipango ya nje ya uwanja, ndani ya uwanja
Unataka kusema nini? Tungekuwa tunazungumza mambo tofauti zaidi.
mengine. Yaani tungesingezungumza hili ambalo lilikuwepo, tusidanganyane,
Yaani kwamba hili moja lisingepatikana au lingekuwa kwa upande wa Prison au nini unakusudia?
Nakwambia hivi hapa tungemzungumza mambo mengine.
Yaani hapa tungezungumza mambo mengine. Ila kwa sababu ndo mambo yamekuwa mengi, toa kule rudisha pale, watoe pale. Yaani ile ni technique ya kuwachosha kwamba tunawachosha. Sababu wale wenyewe wanapanda matata. Tata lina kiti cha kulala. Tata ukienda umekaa hivi. Yaani ukifanya hivi Ukitoka za kupona kaza kwa chini kabisa unanyosha kwa miguu.
Hiyo kama incha umekaa.
Maana wanasaidiana kunyosha miguu chini. Bwana wewe utoka kwenye njoka hiyo kwenye siti, mimi nataka na mimi hapo chini Ninyoshe miguu.
Nikae hapo chini. Hivi ndio hivyo kumbe.
Ndivyo wallahi nakwambia kweli, wengi wanaposafiri hawa kila ni siku hizo kila wanasafiri katika sehemu kwa sababu hawana magari ya kisasa yenye furaha. Migari yao ndio hiyo kuchu kuchu, wakifika sehemu weka pembeni, bwana vipi, angalia spring chini huko.
Haya mayutong yutong hawana.
Watu wapi? Wanatoa wapi ya magari? Sasa sisi tukitoka hapa tunakwenda kusafiri, hata kama utaondoka na gari lako, lakini ukifika kwenda kuchukua high class gari nyingi, kwa sababu hela sipo. Ukifika mle tu wewe umelala, kiyoyozi safi. Wewe chunguza, nenda kafuta gari prison, hata kiyoyozi haina ndani. Wakianza safari, fungua vioo, wanapata upepo wa Mungu.
Sio maneno yangu, ni maneno ya Feruzi. Tumepata kuzungumza kwa upande wa Simba Sports, Young Africans, na maoni yake ameyaeleza kwa kina kabisa. Nadhani kama utakuwa hujaanza mwanzo, basi rudi uende ukatazame mengi mazuri ambayo ameyazungumza Feruzi, ikiwa ni sehemu ya maoni yake, shabiki kindakindaki wa Simba Sports. Lakini yeye siku zote amechagua kuzungumza kile ambacho anaona ni haki kwa upande wake kuzungumza, ni maoni yake, asihukumiwe kutokana na kile alichozungumza. Kama una hoja unaruhusiwa kuiporomosha hapo, basi nawe utajibiwa kwa hoja. Mimi langu jina ni Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Siku nyingine tena nikutakia alyaum juma njema, Ijumaa karimu. Asalamu alaikum.
Alhamdulillah rabbil alamin.